Safari ya mnyama Simba katika michuano ya CRDB Federation Cup imeweza kuishia pale Tanzanite Kwaraa kwa kipigo cha magoli 3-1 kutokea kwa Singida Black Stars. Wao wanajiita Chui. Kwa ilikuwa ni mbilinge mbilinge ya Chui pamoja na Simba. Wale ambao huwa mnatazama vipindi vya wanyama mtakuwa mlishawahi kuishuhudia hiyo vita inavyokuaga. La sasa tulipata vita ya timu zinazojiita Simba na mwingine anajiita Chui. Wakacheza, kilichotokea 3-1, Singida Black Stars amesogea mpaka hatua ya fainali na sasa atakutana na bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans katika hatua hiyo ya fainali. Jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother Godlisten Muro. Kuna mambo kadha wa kadha tunakwenda kuyatazama katika mchezo huu, na hasa kubwa zaidi ni kwamba leo Simba kashinda, leo Simba kapoteza kwa idadi ya magoli 3-1. Hatusikii kelele za mwamuzi. Sasa swali ni je, mnyama huwa akishinda mwamuzi ndo anakuwa na makosa, ila akifungwa mwamuzi makosa yake hayaonekani? Tutakuja tuyatazame hapa mimi na Godlisten Muro. Naomba niwataje Bati Quality katika kuuza na kusambaza mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Hawa ni namba moja. Katika kujenga nyumba yako, hakikisha unajenga nyumba nzuri, umetumia gharama kubwa sana, ili itakapofika swala la kuweka bati ukaacha kuwatembelea Bati Quality, utakuwa umekosea sana, kwa sababu nyumba yako ni isikae kwa muda mrefu. Ni mambo ambayo tunaambiana na ndio ukweli halisi. Kwa kipindi hiki cha mvua, hakikisha unawatembelea Bati Quality, umejenga nyumba yenye gharama, pata bati bora, sio bati tu, hawa wanakupa misumari bure, lakini pia na usafiri bure, na kisha unaenda kuweka katika nyumba yako, bati linakaa kwa muda mrefu. Karibu tena ndani ya Data Sports. Mimi ni Florence Renatus, Godlisten Muro ndiye ambaye ataenda kutupitisha katika yale ambayo nimeyafanyia introduction mwanzo wa kipindi kabisa. Godlisten, uko vizuri?
Niambie bro. Mungu mwema.
Mambo yanaenda.
Ah, tuko vizuri.
Mnyama
Vizuri zaidi ya jana. Mungu ana maguvu sana.
ile ya Mwana FA hiyo.
Ah, hatari kabisa.
Mwana FA sema toka jamaa alivyoingia huko kwenye waziri, da, tumekosa hizo ladha hizo.
Ndio hivyo, huwezi ukatumikia mabwana wawili.
Hamna shida.
Lazima nguvu moja
Uwekeze sehemu fulani.
ionekane iko juu.
Yeah, sure. Bwana, Simba Sports Club 1, Singida Black Stars 3.
Niambie mzee wangu.
Na kwenye ubao ndivyo ilikuwa inasomeka pale. Simba ndio alikuwa anaonekana kama timu mwenyeji, japokuwa ni neutral ground.
Kabisa.
Alafu Black Stars yeye ndo akawekewa 3 pale.
Yeah. Yes.
First half ilivyoisha 2-0, watu wakawa wanaamini ngoma itapinduka hii.
Watu wanapindua meza.
Watu wanapindua meza. Ilivyorudi dakika chache tu, msumari mwingine wa moto.
Manuel Keyekeh Kwame.
Matumaini yakazidi kufifia. Sasa alivyoingia Elie Mpanzu, Mpanzu aliingia kipindi cha pili.
Yes.
Aliingia Elie Mpanzu, aliingia Deborah Fernandez naye pia aliweza kuingia, akaja akaingia karibu Shamua, akaja kuingia Mohamed Hussein.
Karaboue Chamou pia.
Kuna madhambi ambayo aliyafanya Elie Mpanzu Kibisawala. Madhambi ambayo kwa picha za marejeo sijajua utakuja kuitafsiri vipi. Ilionekana ni zaidi ya kadi ya njano ambayo alistahili Kibisawala. Sasa tunaanzia hapo kwako Godlisten, kwa sababu uliutazama mpira kwa umakini sana.
Yeah, ni tukio ambalo Elie Mpanzu alikuwa na dribble mpira lakini ukamzidi. Kwa hiyo Kennedy Juma Wilson, nahodha wa zamani wa Singida United ambayo ilikuja ikashuka daraja, mchezaji wa zamani wa Simba Sports na baadaye nahodha wa Black Stars, alikuwa ameshauwahi kwenda kuucheza ule mpira, lakini isivyo bahati Mpanzu akawa katika challenge ambayo ilikuwa inaonekana kama ni normal challenge. Baadaye kwenye marejeo ya televisheni unaona wakati anaugulia pale chini Kennedy Juma, ndiyo marejeo ya mkanda yanatuonyesha kwamba ilikuwa ni foul ambayo ni dangerous.
Kennedy Juma, ya. Yes.
Sasa katika sheria namba 12 za International Football Association Board, board ambayo inadili na masuala ya hizi sheria na kanuni 17 za football, IFAB, inazungumza foul and misconduct, madhambi pamoja na michezo ambayo si ya kiungwana kwenye mchezo wa football.
Sawa.
Ile inatazamika kuwa ni reckless foul. Yaani kuna foul za aina tofauti tofauti, kuna careless ambao mtu anasema refa, bahati mbaya nilikuwa sijamuona, hiyo inaitwa careless. Kwa nini hujamuona au useme ulifanyia foul? Maana yake ni uzembe. Careless maana yake ni uzembe kwa Kiswahili.
Yes.
Uzembe au uzembe?
Uzembe.
Sio uzembe.
Uzembe.
Wapare ndo wanasema uzembe, au sio? So uzembe katika kufanya foul, ukisema ilikuwa ni sijaona, sikuweza kuinua macho Kujua kwamba nitaruka tikitaka kwenye uso wa mtu. Hiyo inaitwa careless foul.
Okay.
Na inaadhibiwa vile vile. Inaweza ikawa kuna wakati inaenda mpaka red card kama madhara yakiwa makubwa. Sasa ni kwamba mwamuzi inawezekana distance aliyokuwepo, umbali aliyokuwepo, labda kama tukio hakulishuhudia kwa ukaribu, labda alivyoona tu pale Kennedy anagaragara akajua hapa kuna effect imetokea, lakini inaweza ikawa fair.
Kwa ukaribu sana.
Lakini Mpanzu anaonekana amefika kwenye ugoko, ndio inaitwa chin, sio?
Yes.
Ndio maana wanavaa ile shin guard kuzuia ile ugoko usipate madhara. Kwa anaonekana amehiti kabisa, kitu ambacho mara nyingi ukirejea kwenye VAR, mwamuzi akirudi huku unajua rangi ya kadi inabadilika.
Sure.
Atakwambia ile ya njano bwana nimefuta, anaenda mfuko wa nyuma au kamfuko chake cha hapa, anakuletea ile kadi yenye rangi ya kuzuia magari barabarani wakati wa junction zile za mataa, au sio?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nafikiri kwa mimi binafsi naona Mpanzu amekuwa na bahati kumaliza mchezo. Anasema he was lucky to finish the game, sio?
Yes. Yes.
Kwa sababu foul ilikuwa na madhara. Kuna watu huwa wanazungumza wanasema foul yenyewe ndio ilikuwa ile, mbona amemgusa tu? Unajiuliza ingetokea Kennedy ameamua naye kuapply nguvu.
Manake.
Ulikuwa unaongelea tayari moja kati ya vigezo vya muhimu ambavyo vimewekwa na sheria zetu na wasimamizi kwa mpira wa msimu huu na misimu kadhaa, ni lazima kuwe na gari la wagonjwa, ambulance. Maana kama Kennedy angekuwa naye amejikaza na ile hit ya Mpanzu alipofika kwenye lile eneo, ambulance ingeshaambiwa kule washeni, huyu sio tena wa kutibiwa hapa, au sio? Na ndio maana mara nyingi wanasisitiza usalama ni muhimu kwa wachezaji, na wao walindane wao kwa wao, kwa sababu career yao iko kwenye miguu yao.
Nakuelewa. Kwa wachezaji ya.
Wakati fulani, yes, wakati fulani madaktari fulani nafikiri kwa nchini Russia, kama sio nchi mojawapo ya Ulaya Mashariki, walitoa katika ajali nyingi sana ambazo zimepelekea majeruhi wengi ama vifo.
Mafanikio yapo huko.
Walizungumza ukiacha ajali za barabarani, wakasema football ilikuwa ni miongoni mwa maeneo duniani ambayo yamezalisha ajali nyingi mno. Akawa anasema yani ukitoa ajali za barabarani, yani njia ya ardhini, achana na meli, si ndege, football ndio ilikuwa inafuatia baada ya ajali za barabarani, yani kwa ajili ukipiga rate ya ajali zinazozalishwa kiwanjani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ajali mbaya sana, na kama Arajiga angekuwa karibu ama angekuwa anasaidiwa na VAR huenda
Kuna mtu aliwahi kuniambia football ni moja ya mchezo hatari sana duniani.
kabisa.
Ukiangalia mfano lile tukio la Kamara pamoja na Soa, unaweza ukaliona kama tukio jepesi sana, lakini ni hatari sana.
Na Soa sio jepesi. Na imagine tukio kama lile la Kamara na Soa, Soa anataka akapige mpira kichwa uliopigwa cross na Gadiel, wakati Kamara anatakiwa aje akautie kwenzi ule mpira uende mbali, lakini angalia alivyobinuka vile. You understand?
Yeah, sure.
Sasa imagine yule anafanya mazoezi kila siku, ana dive karibia hata mita 3 juu, sio? Anaruka upande wa pili, anakwenda gym, sijui anafanya mazoezi ya flexibility, unyumbulifu. Mtu aina ile tunasema madhara yake sio makubwa, kwa maana ya mwili wake uko tayari kwa ajili ya vitu vya shuruba.
Kama vile. Yeah, okay.
Mtu anayefanya mazoezi unajua hata ikitokea amejigonga sehemu ni tofauti na mtu ambaye yuko soft. Tishu zako zinakuwa ziko legevu. Sasa angalia ile ajali na bado mwanaume katolewa na machera.
Sure.
Sio masiara.
Yeah, very dangerous.
Aha.
Bana, naomba niwapongeze Tannice kwa sababu hawa wanafanya vijana wengi wanaopenda kucheza pool table wanacheza pool table wakiwa na amani kweli kweli. Hizi stress za mnyama hizi zinaanza kufanana kama za Manchester United.
Hapana.
Za Manchester United au sisi Arsenal.
Man U zimezidi. Man U zimezidi.
Nishawahi kuambia mashabiki wa Simba kwamba na hizi timu za Tanzania, sisi mashabiki wa Arsenal tulishazoea. Yaani hata kombe liko pale mbele, tukaambiwa turuke hapa tukalichukua, tunaweza tukashindwa. Kwa vitu vingine ni kuvumilia. Ndio football ilivyo. Titans wanawafanya wale wote ambao wana stress wanapokuja kwenye pool table basi wanacheza pool table yao wakiwa na amani kabisa, kwa sababu wao wanatengeneza pool table bora, pool table ambayo ipo katika viwango vya hali ya juu, pool table ambayo ukicheza unakuwa na amani and no stress. Refreshment ya akili inafanyika pale. Kwa hiyo kama unapenda kucheza pool table, kama unataka kumiliki pool table, basi watembelee Tannice waweze kukupatia pool table bora ambayo itakufanya ukiwa unacheza basi una Refreshment yako ya akili inakuwa nzuri sana, hasa ukitoka kwenye stress kama hizi za mipira. Sasa Muro, tumalize hapa.
Naam. Yeah.
Kumekuwa na katabia, tuseme kwenye msimu huu, ukiona mechi ambayo imeisha mnyama hajapata matokeo mazuri, stori za maamuzi zinaweza zisiwe nyingi sana.
Kabisa.
Unanielewa vizuri eh? Na ukiona story game ambayo imeisha mnyama akapata matokeo mazuri, stori za maamuzi ni nyingi sana. Na baada ya kutajwa kwa jina la Hamed Arajiga kwenye mchezo wa leo, huenda watu walitamani sana kuona ni nini ambacho Arajiga ataweza kukifanya.
Yeah.
Pengine tumetazama mchezo kwa makini, tumepata marejeo ya picha tofauti na aliyekuwa uwanjani.
Yeah.
Tuanze kwa kuitazama performance ya Ahmed Arajiga na kisha tuangalie ni nini ambacho kinamtofautisha sana Arajiga kwa namna alivyochezesha mechi ya Simba leo tofauti na mechi zingine ambazo waamuzi wamekuwa wakichezesha, stories zinakuwa hivyo. Hatuzungumzi hata performance ya timu, tunamzungumza mwamuzi, ndio trending story.
Yeah, nafikiri kwa timu za kwetu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga. Lakini hapo umeamua tumguse zaidi Simba sababu ndo alikuwa na siku yake.
Na tumguse zaidi Simba ya.
Ni kawaida sana, yani ni kwa sababu ni kama kitu kimeshapandikizwa miaka ya zamani. Unajua kuna watu wanafikiria hizi kelele za waamuzi zimeanza hii miaka ya Gen Z. Yaani unajua issue za waamuzi tangu miaka ya 70 80 iko vile vile.
Zipo. Yes.
Na kwa sababu ni kwamba hata waamuzi pia ukiachana tu na masuala ya fedha, sijui kukosa kujiupdate kwa muda, sijui ile habari ya kuweza kutengeneza quality yako binafsi ndani ya kiwanja kama mwamuzi, lakini ujue na wao pia kuna wakati wanabeba yale mapenzi, wanagawanyika na wenyewe kwa mbili vile vile, either upande ule ama upande ule, au sio?
Ya timu. Sawa, sawa.
Kwa hiyo ukitoa huko, bado mimi huwa naamini ni kama vile kuna saikolojia imetengenezwa. Timu zetu hata kama zingekuwa zina vikosi vya Galactico, yaani ukisema Galactico ni kama ile Madrid wakati wanajiita Los Galacticos, yani the group of stars, kwa Kiingereza ni the galaxies, yani ni kundi la nyota. Ile walikuwa na Beckham, Zinedine Zidane, Luis Figo, Michael Owen, Steve McManaman, Santiago Solari, Raul Gonzalez Blanco, sijui Salgado na Carlos, Hierro na Helguera na Casillas. Yani lile li Hollywood la Madrid. Bado ingekuwa ndio imesajiliwa either Simba ama Yanga, bado zikishinda mechi hata dhidi ya timu dhaifu, huwa lazima yatafutwe maeneo ya wapi walikuwa favored.
Simba.
Yani wapi walikuwa favored, kwa maana walipendelewa eneo gani.
Sure.
Na ni labda ni kwa sababu inawezekana watu wengi wanajua namna ambavyo timu zao zinashinda hii michezo, whether ni kwa namna A au kwa namna B, ambazo sisi hatuna mandate ya kuzungumza hizo namna kwa sababu hatuna research nazo, hatuna utafiti nazo. Lakini mimi huwa cha kwanza naamini quality ndio inaamua. Yaani kwanza ni ubora. Pamoja mimi nasemaga Simba na Yanga, pamoja na kuwa zinaweza zikazungumzwa A, B, C, D, lakini asikwambie mtu, bado ubora wa vikosi vyao hawezi ukavimithilisha na vikosi vingine. Kwa hiyo asilimia karibia 90 95 bado huwa wana quality ya kushinda hii michezo. Sasa kuja kupiga mahesabu sasa na zile story na siasa za nje, ndo unakuja gundua okay, kumbe mazingira yanakuwa yamewezeshwa kwa zaidi ya hapo, sivyo? Sasa ni inaeleweka kwamba Simba akipoteza mchezo ama Young Africans akipoteza mchezo, huwa inaonekana team A iliyoshinda mechi dhidi ya Giant hao wa Kariakoo ilikuwa bora sana kiwanjani, na pale huwa ni ngumu hata kutafuta muamuzi alikuwa mbaya kwa kiwango gani, si ndio?
Sawa.
Nafikiri ni kwa sababu tunajua namna ambavyo huwa imeonekana kama ni dhambi timu nyingine kushinda mbele ya hawa Giant.
Na mbele ya Giants ya
Yaani kama iliandikwa kwenye katiba ya mpira, sijui iliandikwa sijui kwenye mwongozo wa soka kwamba bwana kushinda dhidi ya wale ni dhambi.
Tanzania. Ehe.
Kwa hiyo utatafutiwa namna yoyote ile unyang'anywe lile tonge, na kama itatokea limeshindikana zitatafutwa sababu za kuondoka na mtu huko, lakini haiwezekani.
Sure.
Unakumbuka msimu huu mambo ambavyo yametokea hizi timu mbili. Kwa hiyo nje ya hapo ndio tunakuja kurudi sasa, je, kwenye ubora wa Arajiga mwenyewe.
Na kwa nini anajitofautisha na waamuzi wengine? Tunapomzungumza kwa sasa ni mwamuzi ambaye ameshabeba imani ya moja kwa moja ya kamati ya waamuzi ya CAF ambayo imekuwa ikimwamini na kumpa mandate ya kusimamia michezo nyingi. Ameofficiate kwenye games kadhaa kwa sasa. Whether ni kama central referee, mchezo kama unakumbuka wa Berkane dhidi ya Stellenbosch, hatua ya makundi ya shirikisho.
Stellenbosch.
Ameshakuwa fourth official.
Yes.
Sio?
Yeah.
Kwa maana ya mwamuzi wa akiba nambari 4 kwenye hatua za Champions League. Kama unakumbuka vizuri. Nafikiri kwa ni kama sio Pyramids na FAR Rabat. Sio?
Yeah, fourth official, yes.
Yes, kama ilikuwa sio Pyramids na FAR Rabat, inawezekana ilikuwa ni ile Pyramids na Orlando. You understand? Angalia namna ambayo CAF wanampa games za kufuzu za AFCON hizi. Kama unakumbuka kuna mechi moja Kameruni walikuwa wanacheza. Alikwenda yeye kama mwamuzi wa kati na kundi la marefari wa Kitanzania kama assistant wawili na fourth official. Kwa tayari kuna set. Kumbuka mwamuzi anapokuwa anakwenda kufanya shughuli zake, Bwana Florence, huwa inaitwa seti ya waamuzi. Tukisema seti maana yake ni zaidi ya watatu. Sababu utaongelea pair au wanakuwa wawili, Trio wanakuwa watatu.
Wawili, yeah. Watatu. Yes.
Sasa wakishakuwa wanne, watano na kuendelea, hiyo tayari ni set ya waamuzi.
Set.
Kwa hiyo utamkuta wewe labda Kasimu Mpanga pale, sio? Utamkuta mzee wetu Frank Komba, askari yule mwanasheria ambaye amekuwa ni kibendera, mshika kibendera kwa maana assistant referee mara kwa mara. Kwa seti hiyo sasa unawezaje kuendelea kutengeneza ile profile yako? Nikwambie tu, Arajiga hapa alipo kila mwezi anaingiza fungu kutoka CAF, labda kwa watu ambao walikuwa hawafahamu.
Hiyo exclusive hiyo Muro.
Hiyo ni exclusive. CAF wanamuingizia fedha. Ni kiasi gani mimi nafahamu, lakini si vizuri kuidisclose.
Yeah, yes, uwezo, yes.
Sio vizuri kuidisclose mbele ya watu kwa sababu inawezekana ana ndugu, jamaa na marafiki. So, unatujua Afrika.
Kumbe unajua ile, kumbe unaingiza yote hii na
Kumbe mwanangu CAF anatia fungu alafu nimesikia Muro kasema, afu juzi nimekuambia mwanangu katumuliwa shule kisa hela ya mlinzi buku tano.
yeah, sure. Nitumie.
Mjomba kumbe kashaanza kutukunjia wakati shule tumempeleka sisi, au sio? Lakini analipwa na CAF kwa sasa kila mwezi. Kwa maana gani? Huwezi ukatengeneza daraja la Afrika kwa kuwa na makosa mengi kwenye michezo unayocheza katika ligi yako ya ndani. Unapimwa kwenye ligi ya ndani, unapimwa kwenye kiwango gani ambacho unapewa na mamlaka ya ndani ya soka lako unalochezesha michezo mikubwa. Sasa tunajiuliza mimi na wewe Florence, kila inapotokea mchezo wa hadhi ya juu wa ndani ya soka letu, whether ni ligi kuu ama michuano hii kama ya CRDB, nani huwa ni refa wa kwanza midomoni mwa mashabiki tena wa pande zote? Ahmed Arajiga.
Huyu Ahmed Arajiga.
Ukisikia dabi ya Simba na Yanga watu wanamtaka yeye. Ukisikia Yanga Azamu watu wanamtaka yeye. Imagine yule mwanaume alikwenda pale Chamazi, Yanga anacheza na Azam. Unakumbuka vizuri?
Nishakuelewa.
Ibra Baka anafanya faulu mtu wa mwisho, anamzuia Saaduni. Yule mwamba alikuja akatenga faulu, kazama pale, katoa dangerous pale, rangi nyekundu, mwanaume twenzetu kule vyumbani.
Akatoa red.
Fairly kabisa. Na Yanga alipoteza ule mchezo 1-0. Watu wakakunguta kunguta nguo zao wakaondoka zao. Ndo Arajiga. Sio? Simba anafungwa 5-1.
Msimu uliopita.
Mechi ikiwa ngumu, watu wanaongoza chuma 4. Refa ambaye anabeba mapenzi tu na mahaba asingeweza kutoa penalty ambayo alifunga Pacome. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Angeweza akasema da, tayari washazalilishwa, natoa penalty. Lakini baadaye atarudi kule kwa watu wake wa CAF, atamwambia timu hata ishinde mabao 10, ikitokea mpata penalty ya 11 toa. Alitoa penalty pale mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo amejitofautisha kwenye eneo hilo kwa sababu moja, ameamua kuweka busara pembeni na kufuata sheria. Ameamua kuweka mapenzi pembeni na kuangalia keria yake ya muda mrefu. What if Arajiga misimu ijayo akawa anachezesha game mbili tu za Tanzania, dabi mzunguko wa kwanza na dabi mzunguko wa pili, labda dabi nyingine ikitokea kwenye kombe la shirikisho
Msimu huu kachezesha game mbili, Mbili tatu.
chache tuseme.
Chache sana ya.
Kwa hiyo itafika wakati atakuwa anaitwa kuchezesha game za hadhi ya juu kwa sababu tayari ana uhakika Wa ujira anaopata kutoka CAF. Ujira ni kile wages, malipo ambayo anayapata kutoka CAF.
CAF, yeah.
Kwa hiyo ukakuta yeye akawa anashiriki tu game za CAF na michezo yenye hadhi ya juu. Kesho na kesho kutwa, leo hii kuna ligi ambazo michezo ya dabi wanaita refa kutoka wapi? Nje, ikiwemo dabi ya Cairo. Sasa hivi Zamalek na Ahli walisaini kwamba game yao hiyo inachezeshwa na external referee. You understand?
Nakuelewa.
Sio kama unanipata vizuri? Kwa hiyo kuweza kujitofautisha na marefa wengine, kwanza ujikane. Kujikana kunaanzia wapi? Tunasikia rushwa kwenye football. Unaweza kuwa wewe kiwango cha fedha ambacho unalipwa kwa mechi ama kwa mwezi unachoingiza kwenye career ya urefari na itikadi zako labda haifiki milioni 5 kwa mfano kwa mwezi, lakini laweza likaja fungu pale, mwanangu fanya juu chini bwana, hii game ikae upande wetu, kuna 20 pale. Je, unaweza ukawa unaiangalia kwa jicho la tamaa, ama kila ukiangalia 20 unasema miaka miwili ijayo hii inaweza nikaipata mara 4 yake. Sasa hapa ndipo ambapo wengi wanapopotea, si ndio?
Wapo sasa ni ubinadamu Muro.
Lakini namba 2, kujiupdate. Inawezekana anafanya updating ya grade lake la urefari mara kwa mara ili kuweza kufika, sababu mambo yanabadilika kila siku, teknolojia inakuwa, mitaala inabadilika, syllabus za sports ikiwemo refereeing career. Kwa hiyo ni mara ngapi anakwenda kuattend hizo course, na ni mara ngapi ambapo ripoti ya waamuzi kila siku inakuja na hati safi dhidi yake. Kwa sasa unaangalia mchezo kama leo, si kwamba Simba amepoteza kwa sababu ya Arajiga kuwa refa. Simba amepoteza kwa sababu Black Stars imekuwa bora na imecheza kwa ubora, lakini pia kulikuwa kuna imani kubwa ndani ya refari katika mchezo mkubwa wa hadhi ile ya nusu finali, tena dhidi ya wachezaji wa daraja la juu.
Kule.
Kwa hata leo akienda Arajiga kwenye kioo akajitazama, anaweza akasema yes. Yaani ikifikia hatua ndani ya taifa la Tanzania ambalo limegawanyika kwa mbili, nyekundu na kijani, ama nyeupe na njano.
Njano.
Alafu anashangaa upande wa kijani wanasema Arajiga safi, upande wa redi nao wanasema mwanangu wewe refa, wauza ice cream nao wanasema yule refa. Pale ndipo anapojipiga kifua, anasema ile ruti ya mimi kuanza kujikana na kupishana na vitu ambavyo inaweza kuwa ni vya kawaida, kesho nitavipata, na nikakaza moyo nilipofika, hii ndo standard niliyokuwa naitaka. Inawezekana kundi la kina Kayoko, kina Kefa Kayombo, ingeweza kuwa leo hii wakawa tayari ni top referees. Hatumaanishi kwamba walipitia kwenye mchakato mbaya huko nje ya uwanja, lakini pale ndani ya kiwanja ndipo tunampata mtu ambaye anatuletea standard. Kwa hiyo leo hii imefikia hatua, na nikwambie tu Florence, hii ya mwisho ili tumalize. Arajiga huyu ambao unaona watu wanamuona yuko fair, nikwambie tu hizi timu mbili sio kwamba wote wanafurahishwa naye, sio? Na ikitokea mechi ngumu wakamuona, kuna kundi bado litasonya, kwa sababu wanasema da, jamaa ana misimamo sana, na si kuna baadhi ya moment waka tumezoea tunahitajiki grisi, watu walainishe, au sio?
Sasa hizo shida zenu. Sure,
Sasa ukiona mnafikia hapo, manake nyie hamjamsababisha yeye akose riski. Ye tayari anakuwa akashajitengenezea trust kubwa. Na huwezi amini, Mungu amjalie inshallah, kama ataendelea kuwa na kiwango kizuri hichi, usishangae akatoka sasa kwenye grade ya Afrika kuchezesha tu match selected, akaanza kuchezesha michezo yenye hadhi ya mtoano, labda kafu huko quarter final, nusu, na akishaanza kugonga tu kwenye kota na nusu na akafika kwenye final, ujue tayari anakwenda level ya FIFA kuanza kuhusishwa kwenye baadhi ya games. Taambiwa sijui under 17 World Cup kaenda, under 20 World Cup kaenda. Baadaye utakuja kushangaa tu mwamba miongoni mwa listi ya waamuzi wa Afrika ambao wanakwenda kuchezesha World Cup kubwa kabisa hii ya senior, mwamba kutoka Manyara. Na leo alikuwa anachezesha game akiwa nyumbani kwao kabisa pale Manyara.
Kwa hajateseka sana na usafiri kutoka nyumbani.
Iwe inaweza kuta katembea tu kwa mguu.
Tembea kwa mguu.
Hey.
Muone. Mimi bwana Muro yote na yote, lakini sitomsahau Kefa Kayombo.
Au sio? Msimu.
Msimu huu sitomsahau Kefa Kayombo. Yule alifanya vitu ambavyo hata mtoto mdogo anayeangalia mpira hivi anasema hapa hapa.
Sasa wewe sio mwamuzi na wewe haupo kwenye kamati ya waamuzi, mimi hiyo siwezi kuchambua. Hiyo ya Kefa Kayombo utachambua wewe na Sisco.
Hayo ni ya kwangu. Bwana, tunamshukuru sana Godlisten Muro, lakini najishukuru na mimi pia kuwa hapa, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametupa neema sisi wote wawili kuwa hapa Na tunamshukuru Pako ambaye ametuvumilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, na mwisho tunakushukuru wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kabisa.
Kwa ajili ya story zingine nyingi kuhusiana na michezo na uchambuzi yakinifu kutokea hapa Data Sports. Njia pekee ya kukutana sisi na wewe ni kusubscribe na kuweka ile alama ya kengele ndi, yani ikitoka tu ya kwanza unayo, na ka comment kale mnaua mnasema mna kale ka comment kako unasema mimi wa kwanza leo naomba likes zangu, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa na watu wakupe likes zako.
Sasa leo nikwambie, unajua leo kuna mmoja atakuja pale. Mashabiki wa Arajiga gonga like. Hatari huyo mtu. Alafu hata kama upendi ku like unaendaga tu.
Unani? Kamkono kaishashinda kujizuia.
Unajikuta tu na mwamba kashakuchukua. Sio kwa wanatumia kauchawi wale wachawi kabisa.
Bana Pako, asante sana. Tukutane tena wakati mwingine.